Kweli nisipompa balozi wa magereza humu ndani swali la nyongeza. Mheshimiwa Esther Matiko, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa mimi kuuliza swali. Mheshimiwa Spika, katika kulinda haki za watoto ni lazima au ni sharti tuzingatie na wale watoto ambao unakuta hawana kesi bali mama zao aidha wameenda wakiwa wajawazito au mama wao wamekamatwa ni mahabusu au mfungwa akiwa na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 3. Mheshimiwa Spika, katika gereza la Segerea tumeshuhudia watoto wamama huja na watoto zao pale wa jinsia tofauti, lakini wanachangamana na watu wazima. Kwa unakuta mtu mzima labda anataka kwenda kuoga, anavua nguo yuko hivi na mtoto yuko pale, na tunajua kwamba makuzi ya watoto ubongo wao ni katika miaka kuanzia miezi 0 mpaka miaka 5. Kwa unakuta unamuaffect kisaikolojia. Ningetaka kujua sasa ni hatua gani serikali inachukua kuhakikisha kwamba wale mahabusu au wafungwa ambao unakuta wameenda wakiwa wajawazito, wajifungua wakiwa magereza au wameenda watoto wachanga waweze kutengwa kwenye selo special ya mama wenye watoto au wajawazito wasiweze kuchangamana na hao watu wengine.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu ya swali hilo muhimu la kijinsia.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kuna hatua nyingi ambazo huwa zinachukuliwa na huo utaratibu upo na upo tangu zamani, na inawezekana tu labda kuna maeneo yeye ameyashuhudia, ameona kwamba watu wanachanganyikiwa na wanachanganyika na wengine wanakuwa wanataka labda pengine kama hivyo. Lakini kikubwa nimwambie kwamba ziko hatua ambazo serikali inazichukua ikiwemo ya kuwatenganisha ili sasa ikitokezea haji kama hiyo waweze kupatiwa msaada maalumu. Ziko hatua nyingi tu ambazo tunazifanya kama serikali, kama jeshi la magereza. Mheshimiwa Spika.
Shukuru sana. Tuendelee na Wizara ya Maji, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Japhet.